Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa BAMBIKA MEDIA 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 awamu hii. Naam. Hatimaye mtazamaji, ukweli wa mambo umeweza kubainika kwamba Rais William Ruto na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga waliweza kukutana siku ya jana na pia kuweza kufanya mazungumzo. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea kwa sasa ni kwamba Rais William Ruto aliweza kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja hapo siku ya jana. Ikumbukwe kwamba wakati ambapo Rais William Ruto ama viongozi wa Kenya Kwanza walipokuwa wameenda eneo la Malava kuweza kuhudhuria ibada sehemu hizo, Rais William Ruto hakuweza kuandamana na viongozi wake akiwemo naibu rais Rigathi Gachagua na vile vile yule ambaye ni Musalia Mudavadi ambao walikuwa eneo la Kakamega kule. Lakini Rais William Ruto kwa upande wake inasemekana kwamba alifanya mkutano wa kisiri na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga katika eneo la Masai Mara. Kwa upande wake Raila Amolo Odinga alikuwa amesubiriwa kuweza kuhudhuria ibada kule Nairobi, lakini pia hakuweza kuhudhuria ibada hiyo. Na saa chache baadaye tuliweza kushuhudia Rais William Ruto akiweza kujitokeza na kusema kwamba yuko tayari kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Kulingana na taarifa za kuaminika na taarifa za hivi karibuni ama taarifa ambazo zimefuatilia sana kwa undani ni kwamba Rais William Ruto waliweza kufanya mkutano kwenye hoteli moja kule maeneo ya Masai Mara na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga, ndiposa wakaweza kuafikiana kuhusiana na mazungumzo ambayo wataweza kufanya na Raila akaweza kusitisha maandamano. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii kwamba Rais William Ruto aliweza kukutana na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe, na vile vile kama hujaweza kushare naomba uweze kushare ndani ya BAMBIKA MEDIA 254 ili uweze kupata habari motomoto pindi zinapotukia na habari za kuaminika.